Tuko Qatar Doha, lakini ni Qatar Doha ya Somanga hapa. Tumekula samaki, tuko na wataalamu wakali wa hizi kazi, wakali Rokea, tawi la Mpira Pesa, wanakuambia wamba kutembea barabarani hakuna kama Mpira Pesa. Ukiona Costa linapita barabarani limeandikwa Mpira Pesa, jua kabisa wako wataalamu wakali wa hizi kazi, mastaa wote wachambuzi, mastaa wote wa mpira, mastaa wote katika eneo la ushabiki na wanachama wa klabu ya Simba wako ndani ya Mpira Pesa. Mambo ni bulbul, tuko Somanga. Friji Bovu Lord amesema nikae katikati yao. Shebi huyo hapa. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa, barabara fresh kabisa, kwa sababu jana tumechukua pointi 3 na goli 3. Basi tumefika Somanga tukasema tuje kuangalia draw hapa, wakati tunalisindikiza semaji la Afrika Ahmed Ally akiwa Qatar Doha akiangalia draw wakati yeye timu yake inashiriki. Kwa hiyo tukasema na sisi ngoja tule ngisi na samaki hapa Somanga na wali wa nazi na kisamu cha nazi. Kwa hiyo tumesikiliza draw imetufurahisha, wametupeleka nyumbani Arabuni pale Misri.
Kwa nini nyinyi watu wa Simba kila mmoja yuko nyumbani nyumbani?
Misri nyumbani kwetu, kwa sababu unapomzungumzia mkubwa wa mpira Afrika yuko Misri, na mkubwa wa mpira Afrika National Ahly anamjua mnyama nani. Kwa hiyo tunapoenda Misri tunakuwa kama vile tuko Benjamin Mkapa au kama vile tuko KMC Complex.
Au kama kwenu?
Yaani Misri sisi nyumbani kwetu kabisa, hatuna wasiwasi.
Mmepangwa na Al Masry, timu ambayo nyinyi mlikuwa mnaitaka pale kwa kuna ASEC Mimosas, Stellenbosch, lakini mwenyewe mpango na Al Masry na bado mnafurahi. Kuna rekodi yoyote ya Al Masry na Simba ambayo unaikumbuka na unatamani pengine sasa kwenda kuonyesha kwamba pengine kipindi kile mlikuwa mnawaonja onja, sasa mnataka mkawapasue?
Hatua ile hatua tuliofikia sasa hivi, sisi timu yoyote tulikuwa tunahitaji kupangwa nayo. Lakini kwa sababu kuna watu wengine wanatuangalia kuliko tunavyojiangalia sisi, ndo wakawa wao sasa wanachagua timu ya kucheza nayo. Lakini sisi wenyewe Simba, timu yoyote tutakayopangwa nayo katika mashindano hayo sisi tunacheza nayo. Lakini tumefurahi zaidi Misri kwa sababu tumepelekwa nyumbani, na ndio maana unaona furaha imezidi kuongezeka. Niliagiza pleti moja ya wali nazi, baada ya kusikia Al Masry nikabidi niende kuagiza changu vile vile niende nishushie. Kwa hiyo nimefurahi, lakini niwaambie wana Simba tu, mashindano hatua iliyofikia sasa hivi sio hatua nyepesi. Kinachotakiwa kila mwana Simba pambane kama tulivyopambana kuhakikisha tunafika robo finali. Kwa hiyo kutoka robo kuelekea nusu lazima tuwe na nguvu moja, na lazima neno letu la ubaya ubwela liende juu kabisa. Baada ya kupangwa draw, nimefungua kwenye peji za watu wa mpira Afrika, sawa, wote wanaizungumzia mechi ya Al Masry na Simba, na Al Masry wao ndo wanaoulizwa mnapajua Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nadhani hata Waarabu walipo sasa hivi baada ya kuambiwa wanapajua Benjamin Mkapa, mechi yetu ya mwisho tulitoka sare ya 2-2 na wao Benjamin Mkapa, wakatutoa kwenye kanuni. Kwa hiyo tuna kumbukumbu mbaya na wao. Basi safari hii inshallah sisi tunasema tunawakaribisha kwao, tutakapokwenda tutakaa kwenye mazulia na tukiwa tumevaa misuli, lakini watakapokuja Benjamin Mkapa tutavalisha vipensi vya jinsi inshallah.
Lakini hawapo watani wenu leo, ni nyinyi tu mnasemwa.
Timu ndogo, timu zote ndogo zimeshatolewa.
Unawapa kauli gani?
Kwa hiyo timu zilizobaki zote na ndo zenye hadhi ya kucheza mashindano ya CAF. Kama we mdogo basi lazima utolewe mapema. Sasa huwezi kututajia mtu ambaye timu yake ni ndogo ameenda kutolewa makundi. Kwa hiyo ni mdogo sana. Hata nafasi ya kumzungumzia kwangu naomba usiulize tena, kwa sababu huwezi kumzungumzia mtu ambaye alishatolewa mapema. Zungumzia sasa hivi watu kama ASEC Mimosas, zungumzia Al Masry, zungumzia National Ahly, zungumzia Mamelodi Sundowns, zungumzia Constantine, lakini unaenda kuzungumzia sijui nyuma mwiko. Nyuma mwiko hamna. Wala Azam lambalamba hamna, wala nani hamna. Kwa hiyo mimi niwaambie watu wa ukanda wa CECAFA wote, aliyobeba bendera ya CECAFA, aliyobeba bendera ya nchi ya mama Kizimkazi, Mama Samia Hassan Suluhu, ni Simba Sports Club, na tutawatetea wote wa CECAFA.
Bwana, asante sana. Ujambo ndugu yangu mzee wa Mlete Mzungu Bao Bwela.
Hamisi, jambo liko vizuri kabisa na nina furaha kubwa sana.
Leo nafurahi kwanza unauza jezi hapa Somanga.
Tumetulia hapa tunauza jezi na tulikuwa tunaangalia draw yetu sababu leo ni siku yetu. Hii ni siku yetu na siku ya wale wenzetu. Wote walikuwa wanaangalia.
Wenzenu kina nani?
Asi nyuma mwiko.
Ina maana na wao walikuwa wanaangalia draw hii.
Oh, nafikiri walikuwa wanafanya nini? Lazima waangalie hii sababu wao hawamo, si tupo. Kwa hiyo wao walijazana kwenye maskrini, kwenye mabanda ili kuangalia kwamba Simba atapangwa na nani. Lakini
Sema mnawatambia washikaji zenu wale.
lazima tuwatambie wao si hawamo, si tupo. Goma hilo limekuja limedondokea kwa Waarabu tena. Na wale sisi ndo halali yetu.
Mnawapenda? Kwa nini mnakubali Waarabu?
Safari tunawaweza.
So mnashangilia kaja katokea kama ile Yanga Afrika wale wawe kuwashangilia Mamelodi Sundowns.
Hiyo hakuna sababu wale, kama unakumbuka tuna kumbukumbu wale tushacheza nao, tumetoka sulu kule, tumetoka sulu hapa. Kwa hiyo wale si tunawaweza, lakini safari wanaondoka wale. Safari wenyewe kwanza huko tayari tumbo joto. Pale wakati doo inachezeshwa kutajua wao tu, mara wakajua tayari katasi ya mwisho hii ni Simba Sports Club. Wakaoneshwa viongozi wao pale zaidi ya wanne. Tumbo linafanya hivi.
Linatokota.
Linatokota. Lakini sasa safari wale wanangoka, wala tuna wasiwasi.
Ninyi mnaenda nusu au finali kabisa?
Ni lazima kwenda nusu paka finali.
Mkitoka nusu mnaweza mkaenda na mkutana na Zamalek.
Wowote anokuja sina letu. Sisi Simba sasa tushakuwa watu wakubwa. Timu za huko zinatu wakisikia sikia Simba wanataka kupangwa na Simba wanaogopa. Sisi tu hatumuogopi wowote, yani wowote tunakutana naye sisi ni halali yetu.
Mnaruka naye. Ndio.
Sababu tushakuwa wakubwa sasa hivi, tuna timu bora, tuna viongozi bora, tuna wachezaji ambao wanaojua mpira maana ni nini ya mpira tucheze. Tunafika paka nusu paka finali tunakwenda.
Bana sawa. Bana wana Simba wanasema hawacheki na wowote. Wanaruka na kila mmoja atakayekuja mbele yao, na wanasema wanafurahi kupangwa na Mwarabu mwenzao kwa sababu wanasema wao pia ni Waarabu. Wale Al Masry ama zao ama zao, kwa maana kwamba lolote bali itaenda kuwakuta. Mimi niko hapa bado napiga story, nataka tu niwasalimie wazee wangu. Eh bana, kwema mzee?
Kwema tu.
Uko poa?
Poa tu.
Umefurahi?
Sana sana sana. Mimi nataka nimtumie salamu huyu wanamuita Salah Musin na Ibrahim Degmom pamoja na Saleh Bambo. Hawa ni washambuliaji watatu hatari wa Al Masry. Kwa nini nawatumia salamu? Nimejaribu kutizama, wao ndio washambuliaji ambao walofanikiwa kuipelekea Al Masry kufikia hatua ya robo finali. Lakini katika washambuliaji wote hao nikiwaainisha na nikiwachambua, sijamuona mshambuliaji hata mmoja anofikia angalau 50% ya uwezo alionao leo ni Ateba. Sijamuona mshambuliaji alioweza kufikia 70% ya striker ref Mukwala. Kwa hivyo hawa wajiandae kupokea lawama kwa washabiki wao, kwa nini wameshindwa kuivusha timu kutoka hatua robo kwenda nusu finali. Na nasema hivyo najiamini kwa aina timu yangu kuanzia backline, midfield, viungo wa pembeni na washambuliaji, na 99%. Moja namwachia Mungu, jamaa wamekwenda nje. Sina wasiwasi.
Sasa umewataja washambuliaji wa Al Masry na umesema ndio waliowafikisha katika hatua hii kwa sasa, lakini umesema hawafanani na Leonel Ateba. Ateba ukiangalia kwenye ligi ni striker mzuri, lakini sio striker katili ambaye hapendi kuwasumbua sana mabeki, lakini anapenda kukaa na mabeki. Huoni kwamba anaweza kawa shida pia?
Unajua mpira mara zote ni technique, na unaangalia mpinzani wako anatumia mfumo gani na anakuja na mbinu gani na aina ya uchezaji wake. Cha pili, kwanza najivunia Ateba. Ukiangalia ile timu inatoka ukanda wa UNAF kaskazini. Ateba ameshacheza USM Alger. Kwa hivyo amecheza kule kwa takriban nafikiri kama miezi kama mitatu minne hivi amecheza. Kwa hivyo ana experience na timu za kule. Na vile vile Ateba toka aje Simba tayari amecheza kuanzia hatua ya mtoano, na tumeona kazi yake aliwafanyia wale jamaa wa Libya. Amecheza hatua ya group stage, tumeuona uwezo wake Ateba na mpaka kufikia hapa. Kwa hivyo sina wasiwasi, ndio maana nikasema hawana uwezo wa kufikia watu wa aina hii.
Simba hii na ile iliyokuwa inaishia hatua robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs, dhidi ya Orlando Pirates. Awamu hii unaiona Simba namna gani dhidi ya Al Masry, na pengine unaweza tukaona wakafika mbali zaidi?
Simba hii imeimarika tofauti na miaka miwili nyuma. Simba ya mwaka 2019-20 mpaka 2022-23 ilikuwa bora. Hapa 23-24 na kwenda 24-25 ndo ili lose kwa miaka miwili. Lakini sasa hivi imerudi tena, imerudi na nguvu zaidi na imekuwa na uwezo wa hali ya juu kuliko hiyo iliyokuwa mwanzo. Ndio maana ikawa sina wasiwasi. Ninapozungumzia Simba, hakuna sababu itakayotufanya tushindwe kucheza fainali. Si kwa Al Masry tu, hata Zamalek natuma ujumbe kwao. Simba hii imeimarika tena iko bora zaidi, kwa sababu Zamalek ambao ni mabingwa watetezi, lakini fans wake wamekuwa wakihojiwa wakisema wao wanahofia kukutana na Simba mapema. Ina maana timu yao wanajua na timu nzuri, lakini bado wamekuwa na hofu kwamba wanakutana na timu bora. Ukiangalia kwenye shirikisho wana takwimu nzuri, wamecheza fainali na miaka mitano nyuma nafikiri kama sikosei, kipindi cha corona walicheza Champions League final, na mwaka jana wamecheza shirikisho final, lakini no, shirikisho Confederation yani inamaanisha ni mabingwa watetezi.
Lakini tukija kwa mara hii tukiangalia, wanajua wanacheza na nani. Kwanza wanacheza na timu ina experience kubwa kwenye michuano hii kufika katika hatua robo finali katika miaka 6, mara 4 wamecheza Club Champion League quarter final na mara 2 wameshiriki kombe ambalo wao ndio mabingwa. Sasa wanakutana na timu moja kati ya vilabu namba 10 bora Afrika, ingawa na wao wamo ndani ya namba hizo, lakini kwa uwezo wetu tulionao, ukija kitakwimu kwenye makaratasi sisi tunalingana, lakini tunajivunia kwamba ile home game tunapokuwa nyumbani tunakuwa wakatili na tunakuwa ni watu wa aina nyingine. Maanake sisi tuna takwimu nzuri ya kupata matokeo mechi ya nyumbani kulikoni wao ambao wamecheza hatua za makundi, na kuna mechi ambazo pale pale kwao Egypt wamekutana na Al Masry katika hii group stage walitoka 2-2. Kwa hivyo bado sisi kwenye makaratasi Al Masry, Zamalek, sisi tupo juu.
Bwana, asante sana mtaalamu. Mwamba anaongea mpira, tutakutafuta baada ya kufika Dar es Salaam tuweze kuongea mpira wenyewe. Nikusalimie tu ndugu yangu, wewe umefurahi?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, mkulima chagui jembe bwana. Ubaya ubwela unakwenda Misri.
Umemaliza?
Tunaenda kumaliza kazi.
Baba unaenda?
Unakwenda Misri.
Salamu kwa rafiki zako Yanga Afrika.
Ndugu zetu watabaki na historia. Calculator zishakwisha. Watu wa kazi wanaenda kufanya kazi.
Ubaya?
Ubwela.
Asante sana. Bwana sawa, mambo yanaendelea hapa, muda sio mrefu tunaingia zetu Dar es Salaam. Tuko Somanga kula samaki hapa, ngisi na kila kitu, mambo ni ball ball. Tunapata burudani jadidi kweli kweli hapa. Mzee wa friji bovu leo.